Hi ladies and gentlemen, welcome back to the Ivano TV. Guys, have you seen that ajali yenye imefanyika Nithi Bridge? Imagine guys, a group of 12 ladies and I think two babies, two kids, walikuwa kwa Nissan PSV. I think ilikuwa 14 seater. Alafu imagine they were going for a parents visit. Wakaenda wakamaliza vizuri, alafu imagine wakirudi wakapata ajali hiyo Nissan, hiyo gari yao ikapoteza, yani ikanini ni brake failure, brakes zikakataa, and that's how they were involved na hiyo ajali. Aki guys, wote wamekufa. Na nataka kusema hivi guys, if you have been keenly watching what has been happening in this month of August yenye imeisha, kumekuwa na maajali mingi sana sana sana, zenye ajali zenye zimekuwa mingi mingi ni za private cars. Watu wamepata maajali, magari zimeharibika, and also hata hizi za PSV pia bado zimekuwa zikifanya ajali. I don't know what has been happening, but hii sasa ya hawa ladies ndio imenishtua. Parents visit ni ile yenye mnaenda ku receive blessings from your parents. Maybe you invite hizi chama zinafanywa sana sana na Wakamba, tunaziitanga ndwaengone mwaitu, ndwaengone asiei, yani nikaone wazazi. So the moment wanaenda kuona wazazi, you go there, you receive blessings, you buy your parents some gift, you dance, you those kind of things. So hawa walikuwa wameenda, I heard ni wa huko na huko Meru, sijui Rongai, ni wasichana tu walikuwa wadogo sana. Nimeona watu wakisema ati waligongana na Probox yenye ilikuwa imebeba miraa, but guys, nothing like that. Ilikuwa brake failure. Nithi Bridge. Nithi Bridge. Hata wengine wanaendelea na kutafutiwa familia wao, wengine hawajapatikana. Haki ya Mungu, that is a premature death guys, and we need to rebuke it. And that is a premature death. Hawa wote wenye mnaona hapa kwa screen wamekufa. Sijui mara wanasema 11 ladies and 2 kids. 11 ladies and 2 kids. My friend, what a black Saturday. Hmm? Hakuna mmoja alisurvive, not even a single kid. They all died on the spot. Hata hakuna mmoja mwenye alikimbizwa to the nearest hospital. They were all rushed to mortuary. My friend, I'm telling you, I don't know what is eating our country. I don't know what is in on these roads. I don't know. Imagine hivyo ndio wamekufa wote, haki ya Mungu, wote wamekufa. Imagine mtu anatoka tu kwa nyumba akiwa mipango zingine hazikuangi za Mungu, mipango zingine ni za shetani. My friend, hata mkiniambia nini, hii kifo haikuwa imetoka kwa Mungu. Kuna zile vifo zingine mnasemanga ati hii kifo ilikuwa imetoka kwa Mungu. I disagree with this one. My friend, hii si ya kawaida. I've never believed kama kuna kuanga na uchawi, but guys, I'm telling you this is not for real. Like no. Hii ilikuwa imepangwa mpaka ikapangika. I'm telling you the truth. My friend, hata kama mnasema ni mipango ya Mungu, mimi si me I disagree. This is a premature death. Mpaka mtoto mdogo anakufa. My friend, imagine bwana alienda job na wewe ukamwambia babe, tunaenda chama, tunaenda huko nini, sijui walikuwa wanaenda wapi, kwenye tu walikuwa wanaenda. So like wenye walikuwa na watoto, mtu ako na mtoto wake hapo, maybe wengine alikuwa amewaacha. Nataka musikie vile ni ngumu. And this one has reminded me about ile ajali ilifanyikanga, was it on 2021 River Enziu? Wale watu walikuwa wanaenda kwa harusi, alafu River Enziu walikuwa wanavuka. Huyo driver mwenye I think walikuwa 44 seater. Hiyo gari ikaenda ikaenda, Ndio sasa wakaanguka kwa maji katikati. Do you remember River Enziu? Hiyo nini ya River Enziu? Vile watu walikufa, my friend, walikuwa wanachukuliwa tu wanapangwa hapa kwa nini wenye walikuwa wanatolewa kama wamekufa, wanapangwa tu hapa, wanapangwa tu hapa. Guys, I've seen a lot in this planet, manzi. Hmm? This one has reminded me about that. I don't know why a lot of maharusi hizi vitu zinakuanga. Hata kuna recently, kuna ile ajali imefanyika recently guys, if you have been following, ile ya ilikuwa ya harusi, walikuwa wametoka kwa harusi, msichana alikuwa ameenda kupeanwa kwa wavulana, but the side ya msichana na hao watu wakakufa wote. Sijui kama mnakumbuka vizuri. Sijui ni kwa nini watu wengi wakitoka kwa ma celebration ndio huwa wanakufa. I don't know why. Hii kitu iko by the way guys, na ni uchawi. Kuna watu wengine hawapendeangi watu mazuri. My friend, I'm telling you, wachawi watachomeka. Wachawi watachomeka. Wacheni tu wasumbue watu kabisa. Nyinyi wachawi sumbueni watu kabisa. By the way, mumechokesha watu. Nyinyi sumbueni. Amtaki mtoto wa watu akiendelea, amtaki nini? Wasumbueni kabisa. But your time is coming. You will regret. Remember here on this planet we are just passing. I mean we are just a footstool. Heaven is our home. There is another life after this and that is eternal life. Afadhali ukuwe mzuri hapa kuliko kusumbua watu hapa. Yaani wachawi guys, wachawi mimi nimewaonea. Mtu ameenda Gulf, mtoto wa watu ameteseka, ameteseka mpaka amepata kachansi ya kwenda Gulf. Unaenda unamtoa huko akiwa mwenda wazimu. Unaenda unamtoa huko akiwa kwa sanduku. Unaenda unamtoa huko unamharibia kazi, unapata climate ya huko hawawezi sikizana. Unaenda unamharibia kazi, unapata hakuna. Hey, my friend. Mimi at this point manze, mimi vifo zingine zenye zinatokelezea nasemanga sio za kawaida. Hawa ni imagine mtu aliacha tu bwanake kwa nyumba, ama maybe bwanake alienda job, alafu akamwambia babe, mi naenda kwa hii chama ya best yangu nikiwa na mtoto. Wakaenda na mtoto. Eh? Saa hii bwanake anamtafuta mahali yako, hata maybe kuna wenye hawajaona hiyo ajali, anatafuta where is my wife, she's not picking the phone, where is my baby, eh? No one is calling me confirming what happened, eh? Huyo mtu ajui kama bibi yake amekufa, mtoto wake amekufa. You see guys how the burden, you see how it pains, eh? Alafu wewe ndio umeua watu wa watu ati hata kama ni brake failure man. Anyway, hata kama ilikuwa guys, wewe unaona kama ilikuwa mipango ya Mungu. Anyway, hebu tuambiane hapa kwa comment section. But guys, hiyo kitu imenishtua. Anyway, let their soul rest in eternal peace until we meet them again in the beautiful show. Bye bye, and guys, don't forget to subscribe to our channel.